E bwana, vipi?
Shwari, ni aje kaka?
Safi, kwema?
Kwa mahali
Freshi, kumekucha.
na makucha yake mzee baba.
Sawa sawa. E bwana, watazamaji wa Moras TV wangependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Alfred Sospita Mafuru, niko hapa Nkololo. Mimi ni mwana Simba, mwana wa damu damu. Mwanachama mwenyewe.
Mnyama.
Mnyama mwenyewe mzee baba.
Sawa sawa.
Ndiyo.
E bwana, leo tarehe 23 kutakuwa na dabi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yanga anamkaribisha Simba pale Mkapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Utabiri wako unahisi nani atashinda mechi hii?
Utabiri wangu bana, ndiyo leo ni dabi ya Simba na Yanga. Unaona? Sisi hatutakubali tupigwe tena kwa mara ya tano, ya sita. Sawa? Kwa hiyo mchezo ninavyouona leo, Fili yuko pale mbele. Unaona? Hatuhitaji Mahera ateteme tena. Unaona? Sisi ni saluti mbele kwa mbele. Unaona? Kwa hiyo cha kufanya pale bana, sisi tunahitaji ushindi. Matokeo ya leo ni kama unavyoelewa. Unaona? Wao pia walitabiri kwamba iwe jua iwe nini iwe mvua na hawahitaji kupigwa, haitatokea hiyo. Unaona?
Awamu hii hakuna kauli mbiu.
Ndiyo, haipo kabisa mzee baba.
Hakuna kauli mbiu. Unahisi nyie kama wanasimba mna hamasa yoyote ya kuishangilia na kuweka imani juu ya timu yenu?
Ndiyo, sisi bana, wachezaji wanapokuwa wamefanya vizuri na sisi tunapokuwa tumewapa yani tunapokuwa tumewapa mudi ya kushangilia, wao kule wachezaji watafanya kazi vizuri. Unaona? Kwa hiyo mimi namuelewa Mgunda kwa upangaji wake vizuri wa mechi anavyoielewa yeye kama yeye, na sisi tutafanya vizuri.
Sawa sawa. Unaweza ukatupatia first 11 ya leo ya Simba?
Hapo mzee baba bado bado.
Na kwamba namba 1 nani, namba 2 nani pale?
Ni kama unavyomuelewa yule yule wa siku zote.
Namba 1?
Manula mwenyewe.
Namba 2 unampa nani?
Hapana, hapo siwezi kaelewa mzee baba. Na inonga.
Ah, we sio mwana Simba bwana. Unashindwa kupanga kikosi cha timu yako?